La Mungu halianguki. Fatabayanu antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Na bila shaka hatua haraka ukizichukua, wallahi yatabaki majuto baada ya hapo. Kama kuua tayari ushaua, kama nkujeruhi tayari ushajeruhi, kama nkutuhumu tayari ushatuhumu, kama nkumpa mtu dhana mbovu ushampa dhana mbovu, kama nkumfanya mtu fasik ushamfanya fasik. Baada ya kubainikiwa na mambo hapo ndipo anza kujuta. La Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla halianguki kabisa. Hii ni sababu ya kuteremka aya hii tukufu.
Bayanu ndio jina la mada yake ambayo inatokana na aya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan. Allah anatuambia enyi ambao mmeamini, akikuijieni fasiki na habari na maelezo na taarifa, kabla hamjaifanyia kazi, basi itafutie habari hiyo ubainifu. Sasa muhadhara wa unaongelea tafutieni ubainifu. Vipi? Wallahi mwenyewe ndio anajua pito atakayoyapita, lakini Sheikh Ali Bahero katika mashekhe ambao wameelemewa na Kiswahili Mombasa, maana yake tutakuwa na kazi ya kuokota miati. Tushazoea sisi vichochoroni, waweza sikia totoroni na mazingira ya namna hiyo. Maana yake unue masikio na akili kwa kupokea mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile upanuzi katika fasihi la lugha yetu ya Kiswahili. Sheikh Ali Bahero, walioko yako ni waumini katika mji huu wa Morogoro, Masjidi Karume, msikiti ambao unasimamiwa na kuendeshwa na taasisi ya The Islamic Foundation. Faliyatafadhal mashkuran ma'jur.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mada ni ilivyotangazwa fatabayanu, ilitoa neno hili kwenye aya ya 6 katika suratul. Sura hii ni sura ambayo yazungumza kuhusu adabu pamoja na sallallahu alaihi wasallam, kwa maana mtu awe na adabu gani akiweko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na utazipata hizi aya kuanzia aya ya kwanza mpaka mwisho wa hii aya. Zimeanza sana na temko la ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Tutaitafsiri aya ya 6 moja kwa moja ili tupate kufikia ya lengo ambayo tumeyakusudia. Nini tumeichagua aya hii kuitafsiri katika muhadhara wetu wa leo? Tumeichagua aya hii kuitafsiri ili iwe tiba kwetu sisi, ugonjwa ambayo ni shaia, ugonjwa ambao umeenea kama vile jinsi ugonjwa wa ulivyoenea katika mujtamaa, ndivyo jinsi ugonjwa wa suu dhann ulivyoenea katika mujtamaa. Suu dhann ni dhana mbaya, na dhana mbaya mara nyingi hutokea mwanadamu kosa utaratibu wa uchunguzi wa wakati anapofikiwa na habari yoyote. Kabla kuitafsiri hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuhadithia kuhusu tabia ya mwanadamu. Huyu mwanadamu anayo tabia ya kupenda sana haraka kwenye mambo yake. Mwanadamu apenda haraka kwenye mambo yake, hata kwenye jambo la kheri, hata kwenye jambo la shari. Kheri kumfikia mwanadamu anataka imfikie kwa haraka sana, na shari vile vile mwanadamu tabia yake ataka afikiwe na haraka. Angalia Qur'ani inasema, khuliqa al-insanu min ajal, ameumbwa mwanadamu kwa umbile la kupenda haraka, mambo yake yote yapenda haraka sana. Tukua mfano, tumeambiwa muombe Mungu wako, na Mwenyezi Mungu ukimuomba atakujibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelezea katika kuomba kwako unaweza kujibiwa yako hapo hapo, ukaomba Mungu akakujibu. Aweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikujibu, kuacha mpaka siku ya mahshar, siku ya hisabu, akakukombelea safari, ama aweza kukufutia dhambi zote katika kumuomba Mwenyezi Mungu. Wewe mwanadamu, lau utaambiwa chagua kati ya matatu hayo, uombe ujibiwe hapo hapo, ama uakhirishiwe mpaka malipo, ama ufutiwe dhambi zako zote, kwako ni kheri. Lakini kwa tabia ya mwanadamu vile anapopenda haraka, atachagua jambo gani kati ya matatu hayo? La kuomba ajibiwe hapo kwa hapo. Khuliqa al-insanu min ajal. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ainishia hii tabia ya mwanadamu kupenda haraka kwenye mambo. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair. Wayad'u al-insanu, kujiombea mwanadamu, bisharri, kujiombea mambo ya shari, du'aahu bilkhair, kama vile jinsi anavyojiombea mambo. Yani mwanadamu huja akajiombea mambo ya shari vile jinsi anavyojiombea mambo ya khairi. Limadha? Al-insanu ajula, mwanadamu amekuwa ni wa kupenda sana haraka ya mambo. Sasa hata ya yeye hujiombea. Kwenda kwenye aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati alipouliza swala Imam katika kiraa chake kupitia hiyo aya, Mwenyezi Mungu kuuliza swala, afa bi'adhabina yastajilun, je, wanafanya haraka kuhusu adhabu yetu? Kwa sababu wanadamu ni mja wa kupenda haraka. Kufaru Makka kwenye dawa ya Mtume sallallahu alaihi, ujauri ulifikia kiwango mpaka kuambia Allahumma in kana hadha huwa alhaqqa min indika fa'amtina hijaratan min as-samaa au i'tina bi'adhabin alim. Allahumma, ewe Mola, in kana hadha huwa alhaqqa min indik, ikiwa haya aliyokuja Muhammad, ama ikiwa Qur'ani hii ni haki kwako, haya faamtir alaina hijaratan min as-samaa, tuteremshie sisi mawe ya kutoka mbinguni. Mawe ya kutoka mbinguni si rehma, ni nakama, si kheri, ni shari. Lakini mwanadamu kwa tabia yake, hata kwa shari taka imfikie kwa haraka sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumtuliza mwanadamu kwa hizo anazozipenda, hata kama kwa jambo lenye kundhuru, asema ata amrullahi fala tastajiluhu, amri ya Mungu itakuja. Kama Mwenyezi Mungu amepitisha kuwaadhibu kwa ujauri wenu, basi amri yake itakuja, tastajiluhu, msifanye haraka. Hii ni picture fupi ya kueleza tulivyo katika fiqh ya Qur'ani, namna tunavyopenda haraka kwenye mambo. Haraka hizi huingia kwenye mambo mengi. Hatuna utaratibu kwenye mambo, na sisi tutaratibike kwenye mambo, ili hatua ambayo utaichukua kwenye tokeo lolote Laafiki utaratibu wako na uchunguzi wako uliofanya. Kwenye aya hii ya 6 katika Suratul Hujurat, kama ni kupakuliwa zita kiwavo yaweza masaa 3 ama masaa 4, lakini tutakimbia haraka ili tugonge zile nukat ambazo ni muhimu kuthibitisha tu kwamba neno la Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala halianguki. Mwenyezi Mungu akisema jambo, lile jambo halifeli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema jambo, jambo la Mtume halifeli, bali jambo la Allah tabaraka wa Taala vile halifeli. Tuipilikeni hii aya tuangalie funzo gani ambayo tunayapata. Mwenyezi Mungu wa Jalla atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, anapowajili ninyi mtu fasik na habari yoyote, basi ihakikisheni ile habari, ithibitisheni ile habari, ihakikisheni mupate bayanan wadihan, uhakika wake ile habari ilivyowafikia, ukweli wake na uongo wake. Injaakum fasiqun binaba'in, awajapo mtu fasik na habari yoyote, fatabayanu, basi ihakikisheni, ithibitisheni. Kwa nini mumepewa amri ya kuthibitisha na kuhakikisha? Antusibu qauman bijahala, musikawaadhibu, musije mukawatesa watu, jahalatin, kwa ujinga, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mukawa kwa mulioyafanya ni wenye kujuta. Kwa maana usichukue haraka ya kupitisha jambo, usichukue haraka ya kuhukumu jambo kabla hujalithibitisha lile jambo. Usije ukamtesa mtu ama ukamwadhibu mtu, ukamuua mtu ama ukampiga mtu vita, baada ya hakikisho kupatikana, hasara ishapita, yabaki majuto tu yale aliyoyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kwenye mifano ambayo nitajaribu kuipiga kulingana na kupigana na wakati, thibitisha hili la wepesi wa kuchukua hatua ya jambo kwa habari iliyokufikia, ni kama jinsi Mwenyezi Mungu anavyosema, hubaki majuto baada ya hapo, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kitu cha kwanza, sababu halisi ya kuteremka aya hii. Hii aya imeteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam silimisha mmoja. Ibn Kathir ametaja katika tafsiri yake, baada ya kusilimu kwake kumpa dawa ya kutoa zaka, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya watu wenye uwezo. Akakubali kusilimu mbele ya Mtume. Baada ya kusilimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlingania kwenye suala la zaka, pia akalikubali. Huyu bwana amwambia, ya Rasulullah, kwa kuwa nimeona nuru ya Uislamu na nimekubali suala la zaka, mimi nitarudi nyumbani nikawalinganie watu Uislamu. Wakiukubali Uislamu tawalingania suala la zaka, wakilikubali suala la zaka, usijipe tabu ya Rasulullah, usijisumbue, kwa maana wale matajiri wote zaka zao mimi nitazikusanya, kisha tutahadid siku moja kwa maafikiano yangu na yako, umlete mjumbe wako aje achukue zile pesa ambazo mimi nimezikusanya kupitia wale matajiri, iwapo ataukubali Uislamu kisha kukubali na swali la zaka. Wakafikiana hapo, yule bwana akaondoka. Imeelezwa kwa urefu, tunakata tu ili tufikie kwenye ile picture halisi ya haya kuteremka kwake. Bwana alipoondoka kwenye mji wake, alilingania watu katika Uislamu, wakapokea Uislamu vizuri. Walipopokea Uislamu, akawalingania kwenye suala la zaka, wakalikubali, alhamdulillah. Walipolikubali suala la zaka, akamwambia hakuna ruhusa kumsumbua Mtume, zaka zenu zote tutazikusanya zibaki kwangu.
Tumeelewana na mtume atamleta mjumbe wake aje achukue tulichokikusanya. Sasa basi, ilipofikia hadi huyu bwana ashasilimisha watu, ashapokea zile zaka, washaelewana na mtume siku kadhaa, mtume atampeleka mjumbe wake achukue hiki kiwango. Ile tarehe ilifika, jamaa wamngojea mjumbe wa mtume sallallahu alaihi wasallama asitokee. Wakafanya wasiwasi kulingamana na vitabu vya tafsiri vinavyosema, wakawa na wasiwasi, kwa nini leo siku ambayo huyu mjumbe ni aje achukue kile kiwango tulichoafikiana mpaka sasa hajatokea? Pengine kuna mambo yametokea huko, pengine kumetoka oda huko ya watu kwenda kupambana na kufara, watu wametoka kupambana na makafiri, sisi tukose ile neema ya kwenda kupigana jihadi. Sasa kabla msafara wa matajiri hawajatoka kuja kulihakikisha hili jambo, kwa nini mjumbe wa mtume chelewa kwenda kuchukua kile kiwango? Huku vitabu vya tafsiri vinasema ule alopointiwa na mtume nenda kachukue, alitoka kwenda kwenye kijiji. Sasa vitabu vya tafsiri, wanavyoni wa tafsiri waeleza mengi sana. Kuna kauli inasema alienda huyu bwana mpaka kwenye kijiji. Alipoingia, wale watu wa kijiji walipomfahamu ni mjumbe wa kutoka kwa mtume, basi raha zao wakatoka kwa wingi kwenda kumlaki, kwenda kumpokea kwenye kijiji. Fatawassa shaitani, shaitani akaliingilia kati ile swala, akamtia wasiwasi kwa kumwambia, jamaa wanakufuatia kwa haraka, si lengo la kuja kukupokea, lengo la kukumaliza. Ule akageuza dira, akarudi kijijini. Kwa hivyo asichukue zile pesa. Sasa aliporudi moja kwa moja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulallahi, manauni zakata wa aradu qatli, Mtume wa Mwenyezi Mungu, wamenizuia zaka hawakunipa na wametaka kuniua. Ya kwanza. Kuna kauli nyingine inasema alitoka, alipofika katikati ya barabara hata hakukiona kijiji, aliamua kugeuza dira akarudi, akamwambia Mtume hivyo hivyo, manauni zakata wa aradu qatli, wamenizuia zaka na wametaka kuniua. Sasa mtume ni mtume, mtume mwanadamu, na ulimwengu huu ukisema mtume mwanadamu hutakaliwa. Kwa kuwa mtume ni mtume na mtume mwanadamu, na humpitia mtume ya wanadamu kama anavyopitiwa mwanadamu mwingine yoyote. Ukisema hivi mbingu haziporomoki, wala ardhi haitetemeki, wala majabali sagiki sagiki. Mutanisamehe, muliagiziwa kitambo Kiswahili changu chake, kwa hivyo siwezi kuzungumza Kiswahili nyingine. Ukisema mtu ni mtu, humpitia ya ubinadamu. Sasa ule ubinadamu wa mtume likankasirisha, kwa sababu kukasirika katika tabia ya mwanadamu, ndivyo sivyo? Akakasirika, wamekuzuia zaka na wametaka kukuua, kwa nini kufanya hivyo? Na sisi hili ni jambo ambalo tumefikiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam fi awali al-amri akawa mbali na likankasirisha hata mtume hata wewe. Tumeafikiana kwenye jambo, kisha uende kinyume na afikiano, litakukasirisha. Sasa la kufanya, riwaya ni nyingi sana, lakini tunataka pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtoa Khalid ibn Walid, mmoja kati ya kauli iliyotajwa na wanavyuoni wa tafsiri, akamwambia, ya Khalid, hebu nenda kajue haya mambo ni vipi. Khalid alikuwa na kikosi. Khalid yuwatoka ndugu zanguni, lengo lake yuwe kufanya istifsar, kwa nini zaka hakupewa na kwa nini ametaka kuuliwa mjumbe wa mtume baada ya maafikiano. Kikosi kikatoka, na kule kijijini matajiri wakiongozwa na yule aliyeafikiana na mtume wametoka na wao kwa taratibu, twendeni Madina tukajulie hii hali ya mjumbe wa mtume, kwa nini amechelewa mpaka sasa. Tuko jamani, mwanielewa vizuri sana eh?
Sasa huku msafara kikosi chaongozwa na Khalid, na Khalid mnamjua, yuenda kufanya uchunguzi kwa nini mjumbe wa mtume ametaka kuuawa. Na kule matajiri maskini wametoka na wao taratibu, wataka kujua mpaka sasa mjumbe wa mtume hajatokea kuchukua hizaka. Makundi mawili haya yakapambana jangwani, wale wa jamaa na hawa jamaa wenda kule kwa uchunguzi. Walipopambana, Khalid ibn al-Walid akamuuliza yule kiongozi wa msafara wa matajiri, mumezuia zaka na mumetaka kumuua mjumbe wa mtume? Yule bwana kubwa alilolisema ni subhanallah, tumezuia zaka na tumetaka kumuua mjumbe wa mtume, hatujamuonapo kabisa. Sisi humsafara tumetoka twataka kwenda kujulia Madina, mpaka sasa mbona mtume huyu mjumbe hajafika? Kumetokea jambo gani? Fikira zetu sisi ni kwa kuwa pengine kumechangazwa vita, watu wameenda kupata baraka za jihadi, sisi tuwe tumekaa ngojea mjumbe tukose kupigana jihadi. Sasa ikawa Khalid hakufanya zile rafu zake kama Khalid, kama ushujaa wake tunavyojua. Vikosi vyote vikaungana vikaingia Madina mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu anayeongoza msafara wa matajiri kumwelekea na kumkabili Mtume, Mtume kule zile hasira zake akamwambia, mana'ta zakat wa aradta qatla rasuli, umezuia zaka na umetaka kumuua mjumbe wangu. Ule bwana anambia subhana Rasulullah, mpaka sasa hatujamuona huyo mjumbe wangu, sisi twamngojea mpaka zile saa, leo ilikuwa ndio siku yake ya kuja, tumechoka kumsubiri, tukaona pengine umetangaza vita hivi, tumekuja kufanya istifsar, kujua ni mambo gani ambayo yamefanya mpaka sasa. Vitabu vya tafsiri vinasema katika kule kujadiliana jadiliana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na hawa mabwana, mpaka akaja Bilal kuadhini adhana ya asri. Hapo yateremka aya hii ambayo tunaitafsiri ya sita, enyi mulioamini, awajiliapo mtu fasik na habari yoyote, ithibitisheni, ihakikisheni, msije mukawapatiliza na kuwatesa watu kwa ujahili, kisha mukawa ni wenye kujuta. Pahala ambapo tunataka kufanya ni mahalu shahid, au pahala ambapo ni wajhu dilala, pale tutakapotolea dalili ni wapi? Ni hapa ndugu zanguni. Mwasemaje nyinyi ikiwa tuko pamoja? Khalid ibn al-Walid alipopambana na msafara wa tajiri pale walipopambana, Khalid moja kwa moja baada ya kusema mana'tu zakata wa aradtum qatla yani rasulillah, mumezuia zaka na mumetaka kumjumbe wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Moja kwa moja akachukua upanga akaanza kuwachangamkia, na wale jamaa wakasema bana, lazima tujitetee, na wao wakatoa panga zao kukapigana. Wakapigana, akafa mwenye kufa, akajeruhiwa mwenye kujeruhiwa. Baada zalika kukitatibika, ndiyo ripoti itoke ya kwamba ule bwana hakufika kamwe kijijini, alirudi barabarani. Majuto yatakuwa ni ya kiasi gani jamani? Kwa ni ya kiasi kikubwa sana. La haula wala quwwata illa billah. Mambo gani tumefanya? Kwa nini hatukutaratibika sisi kwenda tukauliza? Lakini tayari aliyekufa ashakufa, aliyejeruhiwa ashajeruhiwa. Maafa hayo yametokea kwa sababu gani? Yametokea kwa sababu ya wepesi wa kuchukua hatua kabla ya uhakikisho. Ya Mungu halianguki. Fatabayanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Na bila shaka hatua haraka ukizichukua, wallahi yatabaki majuto baada ya hapo. Kama kuua tayari ushaua, kama nkujeruhi tayari ushajeruhi, kama Tuhumu tayari ushatuhumu. Kama nkumpa mtu dhana mbovu ushampa dhana mbovu, kama nkumfanya mtu fasik ushamfanya fasik. Baada ya kubainikiwa na mambo, hapo ndipo anza kujuta. La Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla halianguki kabisa. Hii ni sababu ya kuteremka aya hii tukufu. Qur'ani tukufu, ndugu zangu katika imani, inatufundisha hayo. Tukiangalia katika Suratun Namli, sitaki ni tafsiri mwanzo mpaka mwisho, nataka kuonyesha pale pahala ambapo ni wakufasi kuchukua dalili kwenye haya tunayozungumza. Kwenye Suratun Namli, ikhwatal iman, pana kuanzia kifungu watafaqada at-tayra faqala ma liya la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin. Ukipeleleza hii aya mpaka yule Balqis kuja kusilimu kwa Nabii Suleiman, wallahi utapata mafunzo ya hali ya juu kweli kweli, na masala ya uhakikisho na uchunguzi na ujasusi, kwa sababu tunataka tupate vikao vingine Mwenyezi Mungu akipenda, ili tubainishe wazi kati atahassus wa tajassus, kwa sababu atahassusu wa tajassusu, kisha kilima cha atajassusu wa tahassusu zimekuja kukusanywa kwenye hadithi moja kwa maana mamoja, yote kwa maana ya ujasusi usiofaa. Sasa wapi ujasusi wafaa? Na wanavyoni walivyovitofautisha vilma hivi, lakini huu ni muhadhara mwingine. Hapa kwenye hii Suratun Naml, kijindege Hudhud kilikosekana wakati Nabiiullah Suleiman analikagua lile jeshi. Katika kukosekana kwake Nabii Allah Suleiman alikankasirisha. Na ukienda ndugu zanguni katika mambo yanayopitika kwa ulimwengu huu, utakuta mengi wameanyakua kupitia kwa Qur'ani tukufu. Masala uthibitisho, uhakikisho, japokuwa sisi huzungumza kwa lugha ya ujasusi. Utakuta kila serikali imetenga kitengo cha ujasusi, lengo ni kuhakikisha mambo, au lengo pia wao huja wakakeuka mipaka. Lakini sisi tukizungumza hayo tunazungumza bifiqhi alquran, kwa fiqhi na ufahamu wa Qur'ani. Unasemaje mwanajeshi akitoweka katika parade siku ya sherehe za kitaifa? Wewe jina lako, namba yako pia imetajwa kuwa utawekwa katika parade, mara ukishtukiwa huko, si ni kosa kubwa katika kanuni za jeshi? Na mwanajeshi huyo anaposhikwa adhabu yake huwa ni bila shaka ni kali sana. Hata Qur'ani tukufu inatueleza hivyo hivyo. Suleiman alipolikagua jeshi lake, Hudhud alikuwa hayuko. Moja kwa moja kwa hasira alisema, mali la ara alhudhuda am kana min alghaibin, kwa nini mimi simuoni Hudhud? Ama amekuwa ni katika wale walioghibu, wale waliokosekana. Kwa hivyo ina maana ni kosa kubwa. Angalia kuthibitisha kwamba kuwa ni kosa. Qur'ani inasema Suleiman alitumia lugha kali, kana amiri jeshi kuu, la uadhibannahu adhaban shadida, nitamwadhibu adhabu kali sana, au la adhbahannahu, au nitamchinja. Wanavyoni wa tafsiri wasema hii la uadhibannahu adhaban shadida, nitamwadhibu adhabu kali, ilokusudiwa ni kuwa tutakapomtia mikononi tutamtoa yale manyoa yote, tumwache hivyo hivyo. Hiyo ndio adhaban shadida. Au la adhbahannahum, ilikuwa ni hukumu ya kunyongwa hiyo, kuchinjwa. Hata kama nkuchinjwa kisha aliwe, si ashachinjwa, ashanyongwa. Kwa hivyo ilikuwa ndio sharia hiyo katika mamlaka yake. Lakini pahala ambapo tunataka au la yaatiyani bisultani mubin, ama aniletee mimi hoja zilizo wazi zinazokubalika kisheria ya kumfanya yeye atoeke. Asikilizeni vizuri hapa. Qur'ani inasema akakaa muda usiokuwa mrefu. Tukienda katika Qurtubi, kitabu kikubwa cha tafsiri, haki ameeleza mengi, na ndiyo ikawa hatutaki kuingilia makala mengi ya wanavyuoni wa tafsiri kwa sababu ya kuokoa muda, lakini iko kauli inayosema kilitumwa kikosi kwenda kumtafuta Hudhud cha wale ndege ambao ni wabaya, nendeni mkamtafuta alipo. Inasemekana walimtafuta, Wakakutana na yeye njiani yuwarudi, wakamshika, wakamtesa, wakamrudisha kwa Suleiman, mpaka akawa anazungumza. Alipoingia kwenye hadhara ya Suleiman, moja kwa moja Hudhud akatoa lugha. Hani makala wanavyoni wa tafsiri, mwanidhalilisha hapa, lakini kesho mbele ya Mwenyezi Mungu na nyinyi mtasimama mkiwa wadhalilifu. Yote haya yametajwa na vitabu vya tafsiri. Sisi tunalolitaka ni kwa kuwa hakukaa kipindi kirefu, Hudhud akaingia kwa Suleiman. Alipoingia sasa, yaliyotokea ni yapi? Qur'ani tukufu inasema alikaa muda usiokuwa mrefu, makatha ghaira ba'idin faqala. Angalia Qur'an, akakaa muda usiokuwa mrefu, faqala, akasema. Mbona maneno yameruka kisampuli? Mupo jamani? Akakaa muda usiokuwa mrefu, faqala, akasema. Na ambapo hichi kijindege kimepotea, ina maana kwenye kupotea kwake, kukosekana kwake, alipotefutwa, hata kama alipatikana, aliletwa. Alipoletwa akasimamishwa mbele ya hadhara ya Suleiman. Aliposimamishwa ni lazima Suleimani awe alimuuliza. Alipoulizwa ni lazima, ndipo hapa sama faqala aseme. Lakini hapa anasema akakaa muda usiokuwa mrefu faqala. Hii ni kuhimiza umuhimu wa kusoma, hususan kwa vijana wetu wadogo, tuwafanyieni umuhimu sana, kwa sababu Qur'ani katika kuielewa itakiwavyo mtu kuielewa ndipo kufahamu utamu wa Qur'ani. Mfano wa haya ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajara fanfajarat, alaysa kadhalik? Angalia, wa idh istasqa Musa liqaumihi, alipoomba Musa kuwaombea kaumu zake, lengo lake alikuwa ataka maji. Mwenyezi Mungu asema faqulna idrib bi'asaka alhajar, tulisema kumwambia Musa piga kwa fimbo yako jabali ama jiwe. Famfajarat, jabali likapasuka na likatoa maji. Hapa kumepotea kitu gani jamani? Kumepotea kitu, aliambiwa piga, au sivyo? Fakulna dhrib. Kwa hivyo alipoambiwa piga, lazima Musa afanyeje? Apige. Lakini piga ya Musa huioni katika Qur'ani. Wewe waona wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna dhrib bi'asaka alhajara fanfajar, faqulna dhrib, amri piga, jiwe likatoa maji. Swala ni kwamba kwa hakupiga, jawabu ni kwa kuwa nini? Alipiga ama hakupiga? Lau utaambiwa piga Musa iko wapi? Huioni. Lakini hapo pana takdiri ambazo ziko kulingamana na vitabu vya mustalahat, wakwambia takdiri yake ni wa idhistasqa Musa liqaumihi faqulna dhrib bi'asaka alhajara fandaraba fanfajara, akapiga ndio likatoka maji. Alaysa kadhalik? Na ukiangalia hapa shuf, fatafaqada at-tayr faqala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu 'adhaban shadida au la adhbahannahu au la ya'tiyanni bisultanin mubin famakatha ghaira ba'id. Hakukaa muda mrefu, faqala, akasema. Hakuja, hakuulizwa. Ina maana alikuja akaulizwa, ndio akafanyeje? Akajibu. Ni katika utamu utamu tu kidogo kidogo katika fikhu ya Qur'ani hii, waambiwa onja onja tu. Alaysa kadhalik? Ukitaka kwa ukamilifu kula kushiba, nenda kafungue kitabu kwenye markazi kubwa insha Allah. Markaz gani? Markazi gani jamani? Markazul Hikma Alkhairi. Wende ukapate vitu kama hivyo. Ndipo pale ukimuona khatibu katika mimbari yualia, na wewe utalia, kwa kuwa umemmake khatibu, linalomliza jambo gani, au sivyo? Na akicheka khatibu, na wewe ufanyeje? Kwa sababu umemfuata sambamba, angiapo uko na yeye. Lakini khatibu wakati mwingine mara utamuona yualia na wewe walia. Ukitoka barabarani ukiulizwa khatibu amelia, na wewe ukili yule ameona mambo makubwa sana, angetuonyesha na sisi tukasaidiana kulia, au sivyo? Sasa kama nkuona ameona peke yake, sisi hatukuona, ndivyo sivyo? Lakini ili aonalo na sisi tuone, ni tuisomeni Qur'ani kwa kuielewa. Akisema jambo lolote, na sisi tutakuwa hatua kwa hatua na yeye.
Twende katika kuthibitisha pale tutakapo. Hudhud alipokuja, alipoambiwa kwa nini kutoweka, alisema haya: ahattu bima lam tuhit bihi. Sikiliza Qur'ani namna inavyotafsiriana. Hizi aya ninazozitafsiri zarudi kwenye aya ya 6 katika Suratul Hujurat. Nimefahamu usiyoyafahamu, nimeenda kugundua ambayo bado hujayagundua we Suleiman. Wajituka min saba'in binaba'in yaqin, nimekujilia wewe kutoka Saba na habari ya yaqini. Tutosheke hapo. Nafikiri hapa kwenye mkusanyiko huu hapa pana vijana mahodari sana kwa fikhi, na somo la fikhi lina lugha yake. Hata sisi katika kutafsiri wa fikhi wakati mwingine hata huachwa Kiswahili unachokifahamu cha Kitanzania na Kiswahili ninachokifahamu cha Kimombasa, ikaja lugha tu ya kitabu chako, au sivyo? Tukiambiwa kwamba kuwa binaba'in yaqin, wanazuoni wakwambia kwamba kuwa wanazuoni wa kikwetu wakikusomesha wakwambia habari ya yakini, yakini kinyume na shaka, au sivyo? Yakini ni kinyume na shaka. Sasa habari yakini ni habari ya uhakika isiyokuwa na shaka, isiyokuwa na tofauti yoyote. Kwa hivyo na nyinyi mwelewa, kitu kikiitwa yaqin, aksuhu ashak, kinyume chake ni shaka. Jamani, ikiwa Hudhud ashamwambia Suleiman, wajituka min saba'in binaba'in yaqin, nimekuja kutoka Saba na habari ya uhakika, habari ya uyakini, kwa maana kinyume na shaka, haina wasiwasi wowote. Ingekuwa Suleimani kama wepesi wepesi wa kufanyaje? Kwambia basi, maadamu umekuja na habari, tutaisikiliza hiyo habari, lakini twatosheka vile kwa kuwa umetuambia binaba'in yaqin, nenda katika kikosi chako kaendelee na kazi, lakini tuangalieni Qur'ani tukufu namna inavyozungumza. Akaambia haya, andika statement yako hapo, kwa sababu umesema wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Sasa statement ya Hudhud ni hii, asema inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, mimi nimempata mwanamke huko Saba amewatawala watu wake. Wa utiyat min kulli shay, amepewa kila kitu kinachostahiki kupewa mtawala. Walaha arshun adhim, ana na arshi kubwa sasa, adhim, kiti cha enzi kikubwa kama mtawala. Nimempata vipi? Unajua Suleiman, wajadtuha, nimempata huyu mwanamke ambaye ni mtawala. Wa qaumaha, nimempata yeye na watu wake. Yasjuduna lishamsi min dunillah, wanalisujudia jua bila kumsujudia Mwenyezi Mungu. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, sheitani amewapambia vitendo vyao. Fasaddahum anis sabili, akawazuia wao na barabara ya sawa. Suleiman, fahum la yahtadun, hawa hawaongoki kabisa. Ni statement ya nani hiyo? Ya Hudhud. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khaba'a fi samawati wal ard, kwa nini wasimsujudie Mwenyezi Mungu ambaye anatoa kilichofichika mbinguni na ardhini? Wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, na anajua mnavyovificha na mnavyovidhihirisha. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, Allah ni yule ambaye hapana apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, tena yeye ndiye Mola wa arshi kubwa. Statement ikamalizikia hapo. Sawa jamani? Sasa angalia, ukiichunguza hii statement ya Hudhud, aliisifu arshi ya Balqisi kusema walaha arshun adhim, na alipokuja kumthibitishia Mungu sifa zake alisema la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Ikafikia hapo. Sasa ndugu zanguni, lao tutaifuata Qur'ani itakiwavyo, hata chuki zingepungua katika mujtamai wetu. Wallahi chuki zingepungua, lakini chuki kupamba moto kiasi hiki ni kwa kuwa tungaelewa yaliyomo ndani ya Qur'ani, hatuyatumia takiwavyo kutumia. Angalia hapa, Hudhud ashajisifu, amuelezea habari ya yaqini, na habari ndiyo hiyo. Suleiman akamwambia asante sana, ni askari muhimu, Na hiyo ni ripoti tabaki kwa file, wewe rudi katika namba ya kikosi chako kafanye kazi. Haikuwa hivyo. Suleiman alimwambia sanandhuru asadaqta am kunta minal kadhibin. Sanandhuru, hiyo ni statement umeiandika na hiyo ni habari umetuletea. Tena hapa pazuka mambo mengi ndugu zanguni. Ni hiyo kwa kuwa sisi mafukara tu wa wakati, alaysa kadhalik, wakati hautoshi, lakini pazuka matunda mengi ndugu zanguni hapa. Umefahamiana? Hapa pazuka matunda ya kwamba Suleimani huyu huyu alikuwa na special force ya majini. Tena special forces ya majini wa mchezo, majini wale ambao tunaita ifritum minal jini. Ifritum minal jini ni wale ambao hawasikii lugha, FFU hao, fanya fujo uone. Kama kwetu wale General Service Unit GSU hawataki kusikia lugha. Alikuweko nacho nani? Suleiman. Ndugu zanguni, ikiwa kweli tuna tauhidi ya kumwamini Mungu wa wanadamu na Mungu wa majini, hawa majini kama wangekuwa kweli wanajua siri za mbeleni na ilmul ghaib, wangelimpa ripoti Suleiman. Suleiman, wewe unajua pana utawala wanaabudu jua, hawamwabudu Mungu wako. Lakini hakuligundua hilo Suleimani na majini wako hapo hapo, mpaka likaja likagunduliwa na nani? Na Hudhud. Hii ni dalili ya kwamba hakuna anayejua ilmul ghaib illa man? Illa Allah tabaraka wa taala, alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Hakuna anayejua ilmul ghaib, hata majini wenyewe wakatoa mkono. Wa anna la nadri, wa anna ikhwata al-iman la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum. Ya nini kuamini majini ya ikhwata al-iman? Anini kuamini majini na hawajui ilmul ghaib? Kisha angalia Qur'ani hii inatuambia huyu huyo Suleiman wakati mmoja amewasimamia majini wanapasuka vifua katika kuvunja majabali na uchongaji wa majabali, wanafanya kazi na mfanyikazi kurutu siku zote akisimamiwa na mkubwa wake ndio huchomoka na kupasuka kifua, kwa maana hufanya kazi mara 10, waweza kufanya kazi ya watu watatu kwa madakika. Sasa Suleiman amesimama, majini wanafanya kazi, kumbe msimamizi wa kazi hiyo ishachukuliwa roho yake zamani. Huyo alosimama amekufa na majini bado hawajagundua. Ndugu zanguni, wale ambao wana fikra za majini, kama majini walikuwa wanajua siri, wanajua ilmul ghaib, hapo hapo angetupa masururu na mashoka na nini, wakasema jamani, sisi twafanya kazi na msimamizi wetu amekufa, wangekimbia. Lakini walipasuka vifua kwa kipindi na muda aloujua Mwenyezi Mungu. Wanavyoni wa tafsiri wamesema mengi, lakini tutakapo sisi ni pale Mungu asema falamma qadha alayhi almaut ma dallahum ala mautihim illa dabbatul ardi taakulu min sa'atahum, wakati ambapo tulimpitishia amri ya kifo, hakuna aliyewajulisha majini kuwa Suleimana amekufa isipokuwa wadudu wa ardhini wakati walipokula fimbo yake. Falamma kharra, Suleimani alipoanguka, tabayanatil jin, atabayun hiyo, walibainikiwa majini, allau kanu ya'lamuna alghaib, lau kuwa wajua ilmu alghaib, ma labithu fil adhab, wasingekaa katika adhabu kali twevu. Lakini kwa kuwa wamechomoka maskini, kwa kuwa walikuwa hawajui nini ilmu alghaib. Hizo ni faida tu. Hapa kama ingekuwa majini wajua ilmu alghaib, wangelimwambia Suleiman kuna utawala wa mwanamke huko, amewatawala watu na wanaabudu jua, hawamwabudu Mungu wa jua. Lakini ripoti ilikuja ikaletwa na nani? Na Hudhud. Sasa hakuiamini moja kwa moja wala hakuikataa moja kwa moja. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, sanandhuru, tutatazama. Asadakta, umesema kweli, am kunta minal kadhibin, ama ni katika wale warongo, ama umekuwa muongo. Haya, sasa uchunguzi unaanza. Idhhab bikitabi hadha, ikachorwa barua hapo. Suleiman akaandika barua kisha akampa yule yule Hudhud.